وقفت على القبور مسلما.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu atammani akmalan ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Wapenzi watazamaji, tupo katika darasa yetu, tunazidi kuendelea na silsila hii ya darasa yetu ambayo kwamba inasema wala yuflihu sahiru haithu ata, hawezi kufaulu mchawi au mshirikina vyovyote atakavyofanya, sampuli yoyote atakavyokuwa, isipokuwa arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awachane na habari kama hii, aweze kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na aweze kupeleka jambo lolote lake lolote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala jambo lake, basi atakuwa huyo ni mwenye kufaulu, kwa sababu ni ushirikina ni kitu kibaya tulivyokizungumza katika darasa zetu zilizopita. Kwa hiyo darasa yetu ni ile ile, tunaendelea katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala yuflihu sahiru haithu ata, afaulu mchawi kwa sampuli yoyote, mshirikina kwa sampuli yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na dunia hii yeye atadhania kwamba anafaulu, anapata faida, anakuwa na magari, anakuwa na nyumba, anakuwa na kila kitu, lakini hawezi kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Takuwa ni dunia tu, labda atakuwa ameipata, ataona kwamba amepata, lakini yuko katika dhilla wal hawan, katika udhalifu. Lakini akiachana na vitu kama hivyo, akimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, atafaulu katika dunia hii na ataishi maisha mazuri, na katika akhira atakuwa ni mwenye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukaendelea katika silsila yetu, tukaelezea kwamba katika darasa iliyopita hadithi kuhusiana na ruqa wa tamaim wa tiwala tukaelezea. Kwa hiyo tukasema kwamba arruqa tusamma alazaim wa khussa minhu ad-dalil ma khala min ash-shirk, kwamba imehusishwa hii dalili na dalili, wa khussa minhu ad-dalil, kwamba hii azaim iko ma khala min ash-shirk, ay ile ambayo kwamba sio ushirikina, basi itakuwa haikuingia katika hii azaim ambayo kwamba ni muharram, mazungu haya ambayo kwamba hayafai, ama visomo hivi ambavyo kwamba havifai, vile ambavyo kwamba sheria imeelezea, basi vitakuwa hivyo vimeingia katika halali, na vile ambavyo kwamba vimekatazwa, basi visomo kama vile ama sampuli kama zile zitakuwa zote zimetolewa, hazipo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tutakavyoelezea kuhusiana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyohalalisha habari kama hii. Waqad rakhasa fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fihi Rasulullah sallallahu aliruhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min al-aini wal-huma. Arruqa, visomo kama hivi ameruhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min al-aini wal-huma, mtu akiwa amepatwa na nini, jicho, kwa sababu hasadi zipo. Akipatwa na hasadi kama hii, ama mkimuona mtu kama huyu anaumwa, amepatwa labda homa, amepatwa vitu fulani, basi sheria ya Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameruhusu watu wamfanyie ruqya za kumsomea, ambazo ziko katika sheria, ambazo kwamba tutazielezea namna gani sheria imekupangia msingi kama huo wa kuweza kutekelezea ili uweze kufanya jambo kama hili ambalo kwamba ni sheria imeamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanaziridhia mpango kama huu, sio kinyume ambavyo kwamba sheria haitaki. Fahadha yushiru ila anna arruqa almawsufa bikauniha shirkan hiya allati yusta'anu fiha bighairi llah. Anasema kwamba hivi ndio tunajulishwa kwamba Ruqya ambazo kwamba zimesifiwa, almawsufatun bikauniha shirk, zile vile visomo ambavyo kwamba vimeelezwa ambavyo kwamba ni shirki. Hiya allati yustaanu fiha, ni vile ambavyo kwamba vinafanyaje, vinategemewa, watu wanafanya msaada, wanaomba nini kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiya allati yustaanu fiha bighairi llah, ni vile ambavyo kwamba vinaombwa au watu wanategemea, watu wanafanya utegemezi na kufanya msaada na nini na ushirikina na mashaitani kinyume cha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anataka kufanya kisomo kwa ajili ya mgonjwa, labda kwanza lazima aanze kuita majini yake, aanze kuomba kitu ambacho kwamba sicho, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ndiye anayeponesha, Mwenyezi Mungu ndiye anaondosha kila kitu, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba analeta manufaa. Mungu mmoja, sio wa Mungu wengi, la, isipokuwa Mungu mmoja ndiye anayeamrisha na ndiye anayekataza. Kwa hiyo anasema kwamba vitu kama hivi kuvua kwamba kuna ruqa ambayo kwamba haifai na ruqa ambayo kwamba inafaa. Kwa hiyo akaelezea vile ambavyo kwamba watu wanategemea kwa ajili ya sheitani. Mtu akianza lazima aite sheitani, afanye kila kitu, aombe vitu fulani ndio alafu aendelee na habari yake. Hivi vitu kama hivi sheria imeikataa, isipokuwa vile ambavyo kwamba vitaelezewa huko mbele kuhusiana na mpangilio ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kukiri vitu kama hivyo na kuvieleza kwamba fanyeni vitu kama hivi ni sahihi, na masalafi saleh namna gani walivyokuwa masahaba na waja wema waliopita walivyokuwa wakitekeleza na wakifanya katika msingi uliokuwa sahihi kinyume na ushirikina. Wa amma idha lam yudhkar fiha illa asma Allah, ikiwa havitotajwa isipokuwa ile ruqa ambayo kwamba tutaifanya vile visomo, isipokuwa tutataja Allah subhanahu wa ta'ala, majina ya Mwenyezi Mungu, sifa za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tutazisoma aya za Allah subhanahu wa ta'ala na dua ambazo kwamba zimethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema fahadha hasanun wa jaizun, hii ni jambo zuri na linafaa katika sheria. Tukiwa kile kisomo chetu tutakuwa sisi ile zunguo letu ama ile dua ambayo kwamba tunaifanya kwa ajili ya mgonjwa kama yule, tukimfanyia tukiwa tunasoma, tunaomba majina, tunasoma majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ndio tunazozitaja, na aya za Allah subhanahu wa ta'ala ndio tunazosoma zile pale ambazo zimeelezewa na nini, namna gani masalafi walivyokuwa walitangulia, namna gani walifanya mtu alikuwa akiumwa, mtu akiwa amepata na matatizo, namna gani watu waliopita wema na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya. Kwa hiyo na dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vitu vilivyothibiti kwa Bwana Mtume, basi vitu kama hivi mtu akifanya kwa sampuli kama hiyo, hivyo ni jaiz, inafaa na zuri, ni jambo zuri, sio katika ushirikina. Kinyume cha hivyo tutakuwa sisi ni wenye kuingia katika ushirikina. Watu kama tulivyotangulia tukasema, wanaomba, wanaanza kutegemea kwanza. Mtu ataanza na bismillahir rahmanir rahim, alafu ataanza kusema maneno yake huko mbele, alafu ataunganisha huko, analeta na matamano, anafanya vitu vya kutematema mate huko, anazungumza maneno ambayo kwamba hayafahamiki huko, anaendelea na kuvunja nazi huko, anaendelea na kumwagia mchele mtu huku, na kuendelea na kuvunja yai na kuandika vitu kama hivi. Vitu kama hivi vyote hivi vitakuwa ni ushirikina. Sheria haikuamrisha vitu kama hivyo na wala havikubali kuweza kutekelezwa kwa njia kama hiyo, isipokuwa watu wote wamwelekee Allah subhanahu wa ta'ala namna gani anavyotaka, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama namna gani alivyofanya, kwa sababu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, uswatun hasana, kumekuwa kwa huyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenu nyinyi kiigizo chema kwa yule ambaye kwamba anataraji kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima watu wamfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama thabat fi sahihi Muslim an Auf ibn Malik Vile vile imethibiti katika Sahihi Muslim kutoka kwa Auf ibn Malik qal kunna nuraqi fil jahiliya, tulikuwa sisi tunasomea watu katika zama hizo za ujahili. Fakulna ya Rasul Allah, tukasema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kaifa tara fi dhalika, vipi unaona katika hili jambo ambalo kwamba tunalifanya sisi, unaonaje? Hiyo zama hizo za mwanzo kabisa alikuwa tunafanya vitu kadhaa wa kadhaa. Faqala i'ridhu alayya riqakum la ba'sa birruqa ma lam takun shirka. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, someni hiyo ruqya kwangu mimi na kwa wengineo. La ba'sa birruqa ma lam takun shirka, hapana ubaya kwa kisomo kisikokuwa ma lam takun shirka, kisichokuwa na ushirikina. Hakuna ubaya kisomo ambacho kwamba sio ushirikina. Akawaelezea maswahaba kama hao kwamba kisomo kama hiki walisoma, wakaelezea tumefanya kitu fulani katika hadithi zingine ambazo kwamba zipo kwamba maswahaba walisafiri wakaenda sehemu fulani, wakakuta sehemu wakaomba maji, wakaomba kusaidiwa, wakakataliwa na watu wa kijiji kama kile. Mwisho wake wakapatikana matatizo, watu wa kijiji kile wakawafuata wale maswahaba wakaenda kuwasomea. Baada yake wakapewa zawadi, wakarudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaelezea tumefanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nani aliyewajulisha jambo kama hili? Akasema sisi tumesoma tu. Wakaambiwa ni jambo zuri, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamrisha pia na yeye apewe ile hadia ambayo kwamba wamepewa wale masahaba kwa sababu ya kusoma dua kama ile na visomo kama vile mbele ya watu kama wale ambao kwamba walipata matatizo mkubwa wao, wakaweza kumsomea na akaweza kupona kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba someni hiyo ruqya, la ba'sa birruqa ma lam takun shirka, hakuna ubaya kwa kivisomo ambavyo kwamba sio ushirikina, sio ushirikina, ni sahihi na inajuzu na inafaa na mustahab, na imependekezwa kwamba watu waweze kusomeana. Kinyume cha hivyo, tukiwa tutaenda kinyume ambacho kwamba sivyo alivyoamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tutakuwa sisi ni wenye kwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qal Sheikhul Islam, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kila jina ambalo kwamba ni majhul, alifahamiki, falaisa li ahadin, hakuna kwa mtu yoyote kusoma kupitia jina kama hilo, fadlan an yad'u bihi, fadlan an yad'u bihi, fadlan kwa kinyume, fadla ziada ya kuweza kuomba kwa jina kama hilo. Mtu ikiwa jina kama lile alifai, sheria inamkataza pia kuweza kuelezea, kuombea kwa jambo kama lile. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa mtazamaji, jambo kama hili Sheikhul Islam anasisitiza kwamba pia halifai. Kwa hiyo tutaendelea kuweza kufahamishana moja baada ya moja. Tunapata mapumziko madogo ili tuweze kuendelea na darasa yetu. Wabillahi at-tawfiq.
مسلما.